Taarifa za hali ya hewa kwa maendeleo endelevu ya ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Katika kufanikisha hilo, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea na uboreshaji wa miundombinu ya kiutendaji ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kupitia miradi kadhaa ya maendeleo inayoendelea hapa nchini. Na hapa tupo mkoa wa Kigoma almaarufu kama mwisho wa reli, ili kukuletea hatua ya ujenzi wa rada wa hali ya hewa iliyofikiwa pamoja na kusikia namna wananchi walivyopokea mradi huu. Meneja Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kituo cha Kigoma anaelezea.
Kwa jina naitwa Mugisha Kalomba Kiaruzi, ni meneja wa hali ya hewa mkoa wa Kigoma. Mkoa wa Kigoma tumepata bahati ya kupata rada mpya ambayo ujenzi unaendelea kutoka katika awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika mradi huu umetugharimu hela nyingi kidogo kiasi cha bilioni 5.2. Katika mradi huu tulianza kwa fidia ya kuwalipa wanakijiji ambao wote walilipwa. Building permit tulipata. Mradi ulianza kujengwa na Suma tarehe 28 Mei 2021 kujenga nyumba ikiwa ni sehemu tatu, kuna kibanda cha walinzi, kuna sehemu ya vifaa equipment room, kuna engineering room na uzio. Katika hali hiyo tumeanza sasa, tumefikia sehemu ya kuweka foundation ya kuweka rada yenyewe. Katika hiyo tayari kuweka foundation imeshakamilika. Mitambo ya mnara tayari imeshawekwa, rada tayari zimeletwa na kampuni iliyotumika ni kampuni ya Kimarekani inaitwa Enterprise Electronics Corporation, ndio waliopata tenda ya kusupply hiyo rada. Rada hii ni Defender S850, ina uwezo wa range yake ya kutuma mionzi na kurudisha, ina uwezo wa kwenda mpaka kilomita 600. Kaya zote za Nyamori, kijiji cha Nyamori zinanufaika na mradi huu kwa sababu watapata taarifa pale pale walipo za hali ya hewa, na tumeweza kuleta internet cable ambayo inaitwa fiber cable ambayo wataweza kuunganisha na baadhi ya shule zilizopo na dispensary. Kwa hiyo hawataingia gharama kubwa ya kuweza kusogeza hiyo. Umeme tayari hupo, maji yapo. Kwa hiyo kaya zinanufaika vile vile. Pamoja na mradi tuna maintain mradi wa umeme kwa kulipa bili, na vile vile maji ambayo walikuwa nalipa wanakijiji, na sisi tunachangia kiasi kikubwa kulinganisha. Wanakijiji wanasema unit moja wanalipa, hawalipi kwa unit. Sisi unit moja tunalipa kwa shilingi 500, wenyewe wanalipa 1000 kwa mwezi. Kwa hiyo watanufaika, tutaweza kumaintain huo mradi wa maji. Sisi kama mamlaka ya hali ya hewa tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi pamoja na wizara yetu ya ujenzi na uchukuzi, mkoa wa Kigoma vile vile kwa ushirikiano waliotupa katika kutafuta sehemu na kutupatia kiwanja sehemu safi ambayo haina mgogoro na wananchi. Katika manufaa ambayo tutayapata, tutapata kwa sababu mtandao wa rada umekamilika karibu nchi nzima, ambao hapa rada yetu itakuwa inawasiliana na rada ya Mwanza, rada iliyoko Dodoma ambayo na yenyewe inaanza kujengwa na ya Mbeya, zitakuwa zinawasiliana. Kwa hiyo kutakuwa hamna matatizo tena ya wavuvi kupata shida, yale mawingu yaliyokuwa yanasumbua ndege tutaweza kuyapata, usafiri wa anga, mvua tutaweza kuwa na uhakika, utabiri wetu utaimarika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sasa tuna vifaa vya kisasa kabisa ambavyo hata wenzetu waliotangulia nchi kama Marekani, Uingereza wanatumia.
Mradi huu wa rada katika mkoa wa Kigoma ni mwendelezo wa lengo la muda mrefu la kuwa na rada 7 za hali ya hewa kwa nchi nzima. Mpenzi mtazamaji, tukumbuke kuwa rada 3 za hali ya hewa zilishafungwa kwa ukamilifu katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Mwanza na mkoa wa Mtwara ambazo zinaendelea kufanya kazi. Na sasa usimikaji wa rada hii katika mkoa wa Kigoma ni sambamba na kile kinachofanyika katika mkoa wa Mbeya. Tuwasikilize wananchi wakieleza namna walivyopokea mradi huu wa rada katika mkoa wa Kigoma.
Kwa majina naitwa Fredrick Jonas Kengela, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Majengo katika kijiji cha Nyamoli, kata ya Simbo, wilaya ya Kigoma. Kwanza namshukuru sana Mama Dr. Samia kutukumbuka kwanza kwamba kijiji hiki ni kijiji ambacho kipo nyuma sana, ni kijiji cha muda mrefu, lakini maendeleo yake yamezorota sana.
Kwanza kutuletea huu mradi mkubwa wa hali ya hewa utachochea maendeleo ya kijiji hiki. Mpaka sasa vijana wameweza kupata kipato kwa kujitolea kuja kufanya kazi hapa. Sio vijana tu, pia hata watu wazima, kina mama, kusomba kokoto na vitu vingine. Kwa hiyo mradi huu umeingiza chachu ya maendeleo kiasi fulani kwa hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo ni pongezi kwake Mheshimiwa Rais kutukumbuka sisi wana Nyamoli, lakini sio hayo tu, tunaomba hata mambo mengine ambayo yanaweza katia chachu ya maendeleo katika kijiji chetu na mkoa aweze kutuletea. Tunamshukuru sana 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 sana.
Niseme tu kwanza wametusaidia kututangazia kata yetu na vile vile na kijiji chetu kimetambulika kwa urahisi, na vile vile toka wameingia hapa wananchi baadhi tulifaidika kwa vitu mbalimbali, familia ilikula baada ya mradi kuingia, watu tulipata mbolea, mbegu. Kwa hiyo sisi tuseme tu tunawashukuru TMA kwa kuweza kufika hapa. Tunawaomba tu watuboreshe zaidi ili tuendelee kuendelea zaidi.
Kwanza maendeleo yamekuja kijijini, ambapo yani sisi wenyewe ni wanufaika zaidi. Mambo mengine ambayo yalikuwa hayatokei, kwa hivi tunaona kama tunaanza kusonga mbele sasa. Maana tulikuwa tutegemei kama kuna mradi huu wa rada ambao unaweza kufika hapa kwetu. Kwa hiyo tunasema kwamba tunashukuru sana sana na bado tutaendelea kunufaika.
Vijana wamepata ajira za kutosha wakati wanajenga mradi, lakini vile vile wakati mradi unaendelea, wale wakandarasi waliokuwa hapa walituparulia barabara moja, mpaka sasa inaitwa barabara Mama Samia, ipo hapa kijijini, ambao greda ile ikapalia barabara ilikuwa ipitiki, sasa hivi inapitika. Kwa hiyo bado tulishasikia kwamba tutapata chuo hapa cha hali ya hewa. Kwa hiyo tunatarajia makubwa sana kufanyika eneo hili. Kwa kweli mama yetu Mama Samia, mimi kwanza nimshukuru na ile kwamba kazi iendelee, kweli kazi inaendelea. Tumeona barabara zimejengwa vizuri, zinapitika vizuri. Hata barabara yetu hii ambayo umeona bado ni ya vumbi, lakini tayari inakwanguliwa na sindikwa, hiyo tunamshukuru. Lakini vile vile tuna mradi wa maji ambao mama yetu alitupatia, ambao unaitwa mradi wa Kanyaki kwa vijiji vitatu ambayo ni Nyamoli, Kaseke na Kimbwela. Mradi upo unaendelea ingawa haujakamilika. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa chama kwanza namshukuru mama kwa juhudi za kimaendeleo anazoziona anazifanya, na aendelee, tupo nyuma yake na tutampa support kubwa sana sisi kama chama.
Sisi taarifa za hali ya hewa tunazipata kupitia vyombo vya habari, hususan redio na wanaoweza kutumia mitandao ya kijamii. Ndivyo tunavyoweza kupata taarifa za hali ya hewa kwa hapa kijijini.
Taarifa za hali ya hewa tunazipata kupitia taarifa kama nilivyoelezea kwenye taarifa za habari za redioni na ma TV, pamoja na uongozi huwa wanatutangazia kinachoendelea.
Taarifa mara nyingi huwa tunapata kupitia vyombo vya habari. Kwetu inaturahisishia kwa sababu redio kwetu hapa frequency zinashika vizuri na TV tunaangalia.
Mwamko sio mkubwa sana kama unavyojua habari za vijijini. Wapo wanaoona umuhimu, wapo ambao hawaoni umuhimu, wapo wanaofuatilia, wapo ambao hawafuatilii. Kwa hiyo kiujumla ni wastani sana katika swala zima la kufahamu matumizi ya hali ya hewa na mambo yake jinsi yalivyo. Nafikiri swala la kwanza la kufanya ili taarifa zifikie kila mmoja, kwa hususan kwetu huko kijijini, taarifa huwa hazitufikii kwa wakati. Wakati mwingine zinafika kwa wakati, wakati mwingine hazifiki kwa wakati. Ila nilichokuwa nakiwaza mawazo yangu na mawazo kwa mamlaka ya hali ya hewa ni kwamba kijiji huwa tunafanya mikutano ya wananchi. Ni vizuri mtaalamu wa hali ya hewa kupatikana kuja kutoa somo kwa wananchi, hususan elimu ni shida. Umeona, mabango yasambazwe kwenye vijiji ili kuwaelezea watu umuhimu wa hali ya hewa, nini wafanye, nini wasifanye. Asante mtangazaji.
Kuwashauri tu kidogo, kama wangeweza kuongea na watu wa mawasiliano wa mitandao ya simu, na kwa sasa wananchi wengi wanamiliki simu, wakawa wanatumia kutufikishia taarifa zao kwa njia ya SMS, kidogo ingekuwa rahisi sana kusambaa, maana kuna wakati taarifa inatoka huko shamba uisikilize, lakini kwa upande wa SMS inakuwa vizuri kwa sababu inakufikia mwenyewe.
Ningewaomba TMA kwamba wafike hatua labda ikifikia wakati ule basi waje watangazie na wale ambao Wanakuwa hivi vifaa hawana simu, hawana television, watangazie kupitia speaker. Aidha waje wasambazie vipeperushi, hata mtoto akamsomea baba yake akaelewa nini kilichopo katika hali ya hewa kwa mwaka huu.